Heshima ni uwezo, ubora, mafanikio na thamani anayoonyeshwa mtu na mtu mwingine. Heshima inakutengenezea mahusiano mazuri na watu na kukupa ulinzi kwenye maeneo mbalimbali. Usipoheshimu watu, usitarajie wewe pia utaheshimiwa, kwa sababu unachokifanya ndicho kitakachokurudia. Ukiheshimu utaheshimiwa, na usipojiheshimu hakuna atakayekuheshimu. Hakuna atakayekuheshimu kwa sababu utakuwa na tabia ambazo zinawakwaza watu, kwa sababu zinashusha heshima ulionayo kwa watu. Sasa je, ili uheshimiwe unatakiwa uache tabia gani? Zifuatazo ni tabia ambazo unatakiwa kuziacha ili uheshimiwe. 1. Usiwaambie watu taarifa ambazo hauna uhakika nazo. Taarifa zisizo na uhakika zinakupa mawazo na kupunguza nguvu yako ya kuaminika kwenye jamii. Zinaweza pia kukuathiri kisaikolojia endapo taarifa za kweli zitafahamika. Mfano, umewaambia watu kuhusu taarifa ambayo hauna uhakika nayo, ukawaambia mtu fulani biashara imemshinda kaamua kufunga duka, alafu wakaenda dukani kwake wamkute. Kwa hapo hakika kwanza utaaibika, utaonekana muongo, utajishushia heshima kwa sababu ya taarifa ulizozitoa hukuwa na uhakika nazo, kwani huenda alifunga duka kapata dharura, wewe ukafikiria biashara imemshinda. Namba 2, usile vibaya na kuchezea chakula sehemu ya watu wengi. Unapokula vibaya na kuchezea chakula, unakuwa unaaibisha watu. Siku nyingine utawafanya wasikualike kwenye hafla zao na utapunguza thamani yako na kushusha heshima yako kwa watu. Jitahidi unapokuwa maeneo ya watu wengi kula kistaarabu na pia acha kuwa unachezea chakula. 3, usiwatangazie watu sifa mbaya ili wewe ukubalike. Unapomtangazia mtu sifa mbaya ili ukubalike, tambua kwamba utaheshimika, lakini heshima yako itakuwa ni ya muda mfupi sana, na heshima hiyo itabadilika na baadaye utadharaulika. 4, usidharau mawazo ya watu wanapochangia hoja. Hii ni tabia ya kupuuzia na kudharau mawazo ya watu wengine kwa kuyaona sio bora na kuthamini mawazo yako tu kulingana na ubora na uwezo ulionao. Tabia hii inavunja uaminifu, ushirikiano na umoja baina ya mtu na mtu. Ngoja nikupe stori ya kijana mmoja aliyekuwa ameoa mke kwa sababu ya ugumu wa maisha, akaondoka nyumbani kwake na kwenda kutafuta riziki. Sasa baada ya miaka mingi kupita, kijana alifanikiwa na kupata pesa, akaamua kurudi kwa mke wake. Wakati anarudi, alipokuwa njiani alikutana na mzee mwenye busara, akamwambia kijana, kwenye maisha kile unachokiona hakipo kama unavyofikiri, ni kile unachofikiri hakipo kama kile unachokiona. Kitu cha umuhimu na kuzingatia ni kutafakari kwanza kabla ya kufanya maamuzi. Kwa wakati huo kijana hakuelewa maneno ya mzee, ila hakuyadharau maneno hayo. Alipofika kwake akamkuta mke wake amelala na kijana wa kiume. Mtu huyo alikasirika sana na kuona mke wake amelala na kijana huyo, akaamua kufanya maamuzi ya kuchukua panga ili awamalize. Lakini kabla ya kufanya hivyo, akakumbuka maneno ya mzee wa busara alivyomwambia kuwa anachokiona sicho kama kilivyo na anachofikiri pia hakipo kama kilivyo. Basi akaamua kuacha uamuzi aliofikiria. Baada ya muda mke wake akashtuka. Alipomwona mume wake alifurahi sana na kumkumbatia akilia kwa furaha, lakini mume wake alikuwa kakunja sura mno. Ila baada ya muda mke wake akamuita kijana yule, mwanangu, njoo muone baba yako. Kumbe kijana alikuwa ni mtoto wa yule baba. Baada ya kujua vile, yule baba alilia sana akitafakari, kumbe aliwaza vibaya na angemdhuru mke na mtoto. Lakini hayo yote hayakutimia kwa sababu aliyaheshimu maneno ya mzee wa busara. Imekugusa hiyo eh? 5, usitumie pesa kutengeneza ukaribu na watu ili wakupende. Hakuna ukaribu, urafiki na heshima inayojengwa kwa pesa. Pesa itawafanya watu wafurahie uwepo wako, lakini sio kigezo cha kuwafanya wao wakuheshimu, kwani heshima ya kweli mtu huipata kwa kutenda mema na kuwa na nidhamu kwa kila mmoja.
Sita, usitoe ahadi kama hauna uwezo wa kuitimiza. Ahadi ya uongo haiathiri tu heshima yako kwa watu, pia inavunja uhusiano ulionao na watu. Saba, acha kuongea kwa dharau. Dharau sio nzuri sana kwenye maisha. Haijalishi unayemdharau unamjua au humjui. Misemo ya jamii inasema usimdharau mtu usiyemjua, lakini sio tu unayemjua, hakikisha hata unayemjua humdharau, kwani hakuna mtu anayejua kesho yake. Jifunze kuwa na heshima kwa kila mmoja. Nane, acha ubinafsi. Ubinafsi unakutenga na jamii na kukutenganisha na fursa. Tisa, usitumie maneno ya kashfa unapoongea. Maneno ya kashfa sio mazuri kwa sababu yanavunja heshima yako kwa watu. 10, usitoe taarifa za uongo kwa watu. Taarifa za uongo zinaharibu heshima yako kwa watu. Shika hiyo. 11, acha tabia ya kuacha kuomba msamaha pale unapokosea. Kwa nini? Kwa sababu msamaha ni heshima. Msamaha ni fursa. Unapoomba msamaha unajitengenezea heshima kwa watu, lakini sio tu heshima, pia unaonekana mtu mwenye heshima. 12, usicheke mtu anapoongea vitu vya msingi kama hajachekesha. Unapocheka ovyo bila mpangilio, unajenga picha mbaya kwa watu, kwani wanakuona kama mtu mwenye dharau. Nitakupa stori hii. Kijana mmoja kwenye nchi ya kifalme alikuwa na tabia ya kufanya mazoezi ya kukimbiza farasi. Kuna siku akiwa kwenye mazoezi alianguka na mguu wake ukapata shida. Pamoja na kuumia, kijana alisema asante Mungu kwa hili pia, lakini mzee mmoja alimcheka na kumwona wa ajabu sana. Ila kuna siku katika ufalme lilitoka jeshi na kuchukua vijana wenye nguvu, lakini kijana aliyeumia alibaki kwa sababu ya kuonekana dhaifu. Alimshukuru Mungu na pia ameweza kusalimika. Yeye hakuchukuliwa na mzee yule aliyemcheka kijana alidharaulika. 13, usiwe mgomvi. Ugomvi ni hali ya kutokuelewana na watu kuhusu kitu fulani. Unapokuwa mgomvi, asilimia kubwa ya watu watakuwa wanakudharau na kukutenga. Pia wataacha kukushirikisha kwenye mambo mbalimbali na pia hautapata heshima kwenye jamii. Ugomvi unakufanya upoteze kitu ulicho nacho. Fikiria, wewe upo na rafiki yako, mnakula mandazi na mandazi yapo matano, mkala mandazi mawili mawili, likabaki andazi moja. Ukaanza kugombania, badala ya kugawana kila mtu apate kipande, unataka upate andazi zima. Sasa ikitokea mtu mwingine wakati mnagombana akala hilo andazi, hapo utakuwa umekosa vyote, andazi lote, kipande, na pia mtu uliyegombana naye atakudharau na kukuona mchoyo. Wachoyo mpo. Na mwisho ni namba 14, vaa nguo za heshima. Hapa nisikilize vizuri. Unapovaa nguo za heshima unajenga taswira nzuri kwa jamii na watu wanaokuzunguka, kwa sababu mavazi yako ni taswira yako. Ili uheshimiwe, lazima ujifunze kuvaa kwa heshima kulingana na mazingira husika. Mfano, unaenda kwenye interview ya kazi alafu ukaenda umevaa bukta na mkoti wa suti. Ukifika ofisini, kila mtu lazima atakushangaa na kukuona wa ajabu na hakuna atakayekupa heshima. Tayari utakuwa umeshusha thamani yako kwenye ofisi na hakuna bosi atakayeajiri mtu wa staili hiyo, kwa sababu heshima ya ofisi pia itashuka. Naamini kuna kitu utakuwa umekipata. Niambie kwenye comments ili tuendelee kujifunza. Hii ni Biashara na Ujasiriamali.